Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imesema inatarajia kuwepo kwa ongezeko la wapigakura zaidi ya milioni 5 kwenye mchakato wa uboreshaji daftari la mpiga kura kwa mwaka huu. Akizungumza kwenye mkutano wa wadau wa uchaguzi uliofanyika mkoani Tanga, mkurugenzi wa uchaguzi akaelezea ni jinsi gani kutakuwa na ongezeko hilo.
Tume inatarajia wapiga kura 594,494 wataondolewa kwenye daftari kukosa sifa za kuendelea kwenye daftari. Kwa tume inatarajia kwamba wapiga kura 594,494 watarajiwa kuondoka kwenye daftari kwa sababu ya kukosa sifa za kuendelea kutoka kuwepo kwenye daftari kama nilivyokuwa nimesema hapo awali. Idadi ya wapiga kura kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, tume ina matarajio ya kuandikisha wapiga kura wapya ambao ni wale ambao wametimiza miaka 18 au watakutimiza umri huo wakati wa uchaguzi 5,586,433, ikiwa ni sawasawa na ongezeko la asilimia 18.7 ya wapiga kura waliopo kwenye daftari kwa sasa, ambao bado uboreshaji wa mwaka 2014 19 20, ambao daftari lina wapiga kura 29,754,699.
Mwenyekiti wa tume hiyo amesema watafanya uboreshaji wa daftari la kudumu kwa kupitia mfumo wa BVR kuwabaini wananchi ambao watajiandikisha zaidi ya mara moja.
Mfumo wa teknolojia hii ya BVR hutumika katika kumtambua mtu na kumtofautisha na mwingine kwa kuwa inahusisha uchukuaji wa alama za vidole vya mkono, picha na saini na kuhifadhiwa kwenye kanzidata ya wapiga kura. Hata hivyo, tofauti na uandikishaji uliofanyika mwaka 2015 na uboreshaji uliofanyika mwaka 2020, uboreshaji wa daftari wa mwaka 2024 2025 unatumia teknolojia ya BVR kits zilizoboreshwa kwa kuwekewa programu endeshi ya kisasa zaidi.
Kwa upande wa vyama vya siasa, chama cha CCM pamoja na CUF, viongozi wao wakawa na maoni haya kwa jinsi ya kuboresha uboreshaji wa daftari la mpiga kura kwa mkoa huu.
Kutokana na maendeleo ambayo tuko nayo hivi sasa na kuwa na wataalamu wenye weledi, kwa nini tusiwe na mfumo ambao kama wa NIDA kwamba mtu akijiandikisha zaidi ya mara moja umkatae moja kwa moja, na itakuwa ni msaada zaidi kwa mfumo na kwa hawa watu kuliko kuruhusu watu wajiandikishe alafu hii kazi iwe ni ya kujirudia rudia katika kuwachuja.
Tukio lolote linalohusisha uandikishaji likilalamikiwa, hakuna nafasi ya kujieleza, unaingia kwenye mgogoro moja kwa moja. Sasa nilikuwa naomba vyombo vya dola na maafisa wako wa uandikishaji wazingatie sheria ili kuepusha wanachama wetu na watu wetu kuingia kwenye mgogoro wa kesi, kwa sababu mawakala wanaondolewa ndani ya vituo bila kuulizwa, mradi tu mtu mmoja akaelekeza watolewe.
Kwa upande wa walemavu, mwakilishi wa walemavu amesema anaomba kuwepo uboreshaji wa mazingira kuanzia zoezi la kujiandikisha mpaka kwenye upigaji kura.
Swala la miundombinu la watu wenye ulemavu hapa Tanga bado halijaimarika kabisa. Tunaomba kabla ya uchaguzi sisi watu wenye ulemavu tushirikishwe, tukaone ile sehemu ambapo tunapiga kura, je, pako sahihi?
Watanzania wanatarajia kufanya uchaguzi wa kuchagua viongozi kwa nafasi ya rais, wabunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Kutoka hapa mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.